Zitakuwa bayana siri.
إخوة الأعزاء، اتقوا الله سبحانه وتعالى حق التقوى، واعلموا أنكم بين يدي الله سبحانه وتعالى موقوفون، وعلى أعمالكم مجزيون ومحاسبون. يقول رب العزة والجلالة في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير. الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله. صدق الله العلي العظيم. أحبائي وأحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم, ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na salamu, rehma na amani kipenzi chake mtume wetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, ninakuhusieni vile vile na kuhusia nafsi yangu katika swala muhimu na adhimu, swala la kumcha lakini na kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwata al-a'izza, wa fi al-waqt alladhi nuaddi salawati al-mafruḍa jama'atan, wa fi al-waqt alladhi natajir wa nashtagil wa naqumu biharakat wa sakanat, wa fi al-waqt alladhi نرتع ونلعب ونتمتع بكل أنواع التمتع، وفي الوقت الذي نشجع الفريق ونذهب ونرجع ونزرع ونعمل بكل أنواع الأعمال المختلفة في دنيانا. إخواننا يموتون جوعا وعطشا، لا يجدون الكهرباء في الوقت المناسب، لا يجدون طعاما ولا يشربون شرابا، ولا يتمتعون كما نتمتع، ولا يشجعون الفرق، ولا يتسابقون بكل أنواع المسابقة في العالم، لا ليلا ولا نهارا، لا صباحا ولا مساء. إخواننا الفلسطينيين أمامهم وليالهم يمرون بالعزمة وعلى العزم، دائما يعيشون مع الخنابل ويقاتلون ويظلمون، صغارهم كبارهم سن نساؤهم، وهذا ظلم عظيم من عند الله، من عند اليهود الصهاينة. فماذا نعمل دفاعا لإخواننا الفلسطينيين على هذا ظلم عظيم لكل منا، وعلينا وعلى الجميع أن يدعو لهذا الشعب العظيم ولهذه المدينة التاريخية الإسلامية، مدينة الله.
Madinatul Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, kama Waislamu, kama umma wa Kiislamu, kama wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo hii tunakutana, tunatekeleza ibada zetu kwa pamoja, swala tano kwa kila namna ya furaha. Tunapumzika, tunastarehe, tunafanya biashara yetu kwa uhuru kabisa na kwa amani na utulivu. Tunafanya kazi zetu, na hata leo tunashabikia mipira, tunacheza mipira kwa amani na utulivu. Tunastarehe sisi na familia zetu, tunakula, tunakunywa, tunashiba kwa kila namna ya raha, furaha na furaha. Lakini tuelewe ya kwamba wapo ndugu zetu Waislamu, wapo ndugu zetu Waislamu Palestina, mji wa kihistoria ya Uislamu na Waislamu, mji aliyopelekwa safari na Mwenyezi Mungu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya Isra na Miraj, mji ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alihutubia katika Hadithul Quds kwa kuambia, ya Sham anti safwati min biladi, ewe Sham, wewe ni kipenzi changu katika miji yangu, nchi mbalimbali. Sham, wewe ni kipenzi changu. Wa ana saikun ilaiki safwati min ibadi, na mimi nitamleta kwako kipenzi changu, mteule wangu katika waja wangu, naye ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sham, Palestina, ambayo ndiyo markazul anbiya, kituo cha mitume. Mitume wengi wameishi pale, wamezaliwa pale, na wengine hata ambao hawakuzaliwa wamefia pale. Masjidul Aqsa, msikiti wa mbali ambapo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama alisema, ala la tashuddu rihal illa ila thalathati masajid. Fahamuni, safari zenye thawabu na zenye kheri nzuri na zenye thawabu kubwa hazifungwi, hazipangwi, haziendeki safari hizo isipokuwa kwenye misikiti mitatu. Misikiti hiyo ibada zake zinazidi misikiti yote. Kwanza Masjidul Haram, msikiti wa Makkatul Mukarrama. Mtume akasema wa masjidi hadha, na msikiti wangu huu Masjidun Nabawi. Kisha akasema wa Masjidul Aqsa, msikiti wa mbali ambao uko Palestina, Madinatul Quds, mji ambao leo umekaliwa kimabavu, kibeberu, kiudikteta, kidhulma, kiuonevu na hawa Mayahudi wakiwaua watoto, wakiwaua wanawake, wakifanya kila namna ya uharibifu na kila namna ya umwagaji damu, dhulman wa udwana. Ndugu zetu leo hawana raha, wanaishi maisha wanayoishi bora wale wanyama wa mbuga za wanyama Serengeti na mbuga zingine, wanaishi kwa salama kuliko wanavyoishi binadamu wenzetu, Waislamu wenzetu. Wamekatiwa umeme, wamezuiliwa vyakula kuingia, hawana maji. Maisha gani haya?
Na ziko nchi za Waarabu zenye uwezo mkubwa zimenyamaza, taatan lilyahud, hali ya kuwatii na kuwahofu na kuwaogopa hawa Mayahudi. Ndugu zangu Waislamu, mahaba ya kweli, huruma ya kweli ni huruma alieleza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliposema, mathalul mu'minina fi tawadihim, mfano wa waumini wa kikweli kweli, sio wanafiki, katika mapenzi yao ya dhati, katika kupendana kwao kikweli kweli, sio kinafiki. Wataatufihim, na kuoneana huruma, upole, watarahumihim, na kuhurumiana. Mtume Muhammad anasema kamathali jasadi, hawa waumini wapendanao, wahurumianao, wanaoneana upole, ni kama mfano wa kiwiliwili kimoja. Mfano wao idhashtaka minhu udhu, kinapougua kiungo kimoja, tadaa lahu sairul jasadi bisahari wal humma, inapelekea mwili mzima kukesha kwa maumivu na kuugua kwa homa, kwa sababu kimeumwa kidole tu au kimeumwa pua au jino au jicho au tumbo au kichwa. Haya maisha, alkulli minna yatasaal nafsahu, kila mmoja ajiulize, hivi tunaishi maisha haya? Hivi tunapendana kama alivyoeleza hivi Nabii Muhammad? Hivi tunahurumiana kwa mfano huu wa hadithi ya Mtume Muhammad? Na kama ndivyo, basi tudumishe upendo, na kama sivyo, tunaelekea wapi? Hawa ndugu zetu, inqata'at al-alaqa bainahum wa baina ad-duwal al-mukhtalifa, inqata'at al-alaqa bainahum wa baina la yajiduna al-khidmat al-insaniyya wala al-khidmat al-ijtima'iyya, hawapati huduma za kibinadamu, hawapati huduma za kijamii, lakini lam tanqati al-alaqa bainahum wa baina Allah subhanahu wa ta'ala, mafungamano ya kwao na wao kati yao na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hayawezi kukatika. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an amesema, udhina lilladhina yuqatalun, wamepewa kibali cha kupigana wale ambao wanapigwa, wanaonolewa kabla ya wao kuonewa, biannahum dhulimu, kwa sababu wao wanadhulumiwa. Wa inna Allaha ala nasrihim laqadir, na hakika ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala juu ya kuwapa nusra, kama si sasa, kama si kesho, kama si kama, lakini insha Allah Mwenyezi Mungu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, inna Allaha la yumli lidhalimin hatta idha akhadhahu lam yuflithu.